Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ni wakati mwingine tena ambao ameufanya Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ubarikiwe sana wewe ambaye unaendelea kunitazama na kunisikiliza. Ubarikiwe sana sana sana. Mungu asikuache, Mungu asikusahau. Tasoma kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari kuanzia wa 4. Muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Jifunze kutulia kwenye maisha yako. Jifunze kutulia. Mwana wa Mungu, jifunze kutulia. Usiishi maisha ya kuiga, ishi kama Mungu alivyokuonesha. Mungu anamwambia Musa, fanya kama ulivyooneshwa mlimani. Usiishi maisha ya kuiga, ishi maisha yako. Pendeza, kula vizuri, vaa vizuri. Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa kweli ni Mungu wa mazidisho, na kwa kuwa yeye ni muumbaji. Mungu ni fundi, tena fundi stadi. Akutengenezee maisha mazuri, maisha ya haki, maisha ya uokovu, maisha masafi, maisha ya utakatifu. Uwe na hofu wala usitende dhambi. Mungu akatakase maisha yako, akatakase fahamu zako na akili zako kwa damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye paji lake. Na kwa kuwa yeye ni Baba, kwa kuwa yeye ni Mungu, kwa kuwa yeye ni msaada, kwa kuwa yeye ni kimbilio, kwa kuwa yeye ni mtetezi, akakutetee, akakusaidie, akakuvushe. Wema wa Mungu upo siku zote. Wema wa Mungu upo, haujaondoka. Ni kweli kabisa unapitia magumu, lakini mwana wa Mungu, tambua neno hili. Wewe ni wa thamani, afu ni mkubwa kuliko hiyo shida unayokutana nayo. Yaani wewe na shida, shida ni ndogo sana, ila wewe ndio mkubwa. Kuna uwezo wa kuishinda hiyo shida kwa kutamka. Tasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari nitaanzia wa kwanza mpaka wa 4. Tasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ani Mungu baada ya kuumba mbingu na nchi, likaja giza. Kwenye maisha yako umeanzisha biashara, lakini badala ya kupata faida umeanza kupata hasara. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 5. Yesu anasema imetupasa kuzifanya kazi zake ingali bado ni mchana. Wakati yeye yupo ulimwenguni, yeye ni nuru. Hiyo biashara yako, Yesu Kristo akaiangazie sasa. Damu ya Yesu Kristo ikawe hapo. Ukuu wa Yesu Kristo ukawe hapo. Ninaendelea kusoma. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Biashara yako inatakiwa uitamkie kitu. Kazi ya mikono yako itamkie kitu. Ndoa yako, afya yako, unatakiwa kutamka kitu. Kwa kuwa Biblia inasema kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Kwa kuwa Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kwa kuwa Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Siku zote kile unachokisikia, kile unachokiona, unaona nini? Unasikia nini? Ishi maisha ambayo Mungu amekupa. Usiishi maisha ya kuiga kwamba fulani amefanya hivi na mimi nitafanya hivi. Duniani upo peke yako. Ndio maana ukitaka kujua upo peke yako, wao wakipata shida wanakuja kwako, ila wao ukipata shida ukienda kwao wanakutangaza. Jua kujisimamia, haja zenu na zijulikane mbele za Bwana. Mstari wa 4 anasoma, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Kwa Mungu akakutenge na magonjwa hii siku ya leo. Mungu wa Eliya akakutenge wewe na mikosi siku ya leo kwa jina la Yesu.
Mungu wa amani, amani ya Kristo ipitao ufahamu na akili za wanadamu, akakuhifadhi roho yako, nafsi yako, mwili wako na mazingira yako, akutunze na akutetee pia, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.